Mwenyewe ndio huyo hapa, yaani hapa siondoki bila kupewa talaka yangu wala kugawana.
Karibu mume wangu.
Kuhusu kukuondoa shaka, kelele za wazazi zitaisha, na wasiwasi wangu mama, najua ipo siku taniacha, na vile mie pesa sina.
Hivi mwanamke unasemaje hivi? Unasemaje hivi? Unanitukana mimi mshenzi mimi wewe? Umetoa picha ya kwanza unitukana mimi kwanza wewe. Afu mimi sio kama yule wa zamani unayemjua. Sawa? Kaa kwa kujielewa. Hiyo nyumba unayokuja kuidai, nyumba yenyewe ndio hii hapo unayoiona. Naona mletea jeuri hapo ndo babangu mzee Mwalubadu. Unayemwona huyu hapa ni bibi yangu, na huyu hapo unayemwona hapo ni mamangu mdogo. Alafu unayemwona huyu hapa ndo mke wangu. Huyu hapa mke wangu. Sasa wewe unayekuja kudai nyumba hapa, sio rafiki unaanza ubabaja, hey! Nyumba tuilisi wapi nyumba nawe? Na wewe unayemwona hapa ndo mke wangu. Baba, na wewe bibi, na wewe mama mdogo. Natamka mbele yenu. Unayemwona hapa huyu, kwa heshima, huyu ni mtoto wangu. Sawa? Mbona yule ya kwanza ulikataza kuchukua mwanangu? Inuka mwanangu. Mzee wangu Mwalubadu, bibi yangu na wewe mamangu mdogo. Huyu ni mtoto wangu. Na huyu mwanamke kwanza sina shida naye. Kama ni swala mtoto, matumizi nitakuwa napeleka matumizi kwa ajili ya mtoto. Ile mwanamke sina ratiba naye. Na huyu hapa ndo mke wangu. Na mkae mnajua kabisa huyu ndo mtoto wangu huyu. Mwanamke sina ratiba naye. Nimeshapata mke wangu hapa.
Wewe Flora. Wewe Flora. Flora.
Abe.
Hebu njoo. Unashangaa nini? Nimekuuliza hiki ni nini?
Sijui mimi.
Ukijui?
Tena muda huo.
Ah. Kwa hii familia tunaishi watu wangapi?
Wawili tu mume wangu.
Wawili. Sasa kimeingieje ndani kwetu?
Sijui mume wangu, hata mimi sifahamu kweli tena nakwambia mume wangu.
Unaniletea ushirikina ndani kwangu, nyumbani kwangu ushirikina. Sogea. Sogea. Naomba uniambie hii ni nini? Unaleta uchawi nyumbani kwangu, ndani kwangu.
Sijui hata mimi mume wangu.
Haujui? Oh. Oh. Wewe mwanamke utaniambia vizuri. Nahitaji kujua aliyekileta hiki kidude ndani kwangu ni nani?
Sijakileta mimi mume wangu.
Tunaishi mimi na wewe. Ni swala la kuniambia tu kwamba nimeleta mimi. Unaniletea ushirikina nyumbani kwangu. Uchawi mimi wapi na wapi?
Mume wangu sijakileta jamani.
Nisikilize vizuri mwanamke. Na kama hautanyosha maelezo yako, leo utanitambua mimi ni nani. Nataka nijue hii ni nini? Nini? Wewe mwanamke usiniigizie mimi.
Mganga.
Ni mganga?
Aliniambia nimlage mdogo wangu.
Ah. Kwa hiyo wewe mwanamke,
Mganga aliniambia nimlage mdogo wangu. Ni machozi nataka nielewe mimi.
wewe Flora. Wewe Flora. Wewe mwanamke. Wewe Flora. Wewe Flora. Wewe Flora. Wewe Flora. Usiniigizie mimi. Hey!
Mwenyewe kwanza jeuri. Wewe unapeleka mtoto wangu. Unasikia?
Eh, mwanangu vaa ndala tuondoke hapa.
Mzee wangu. Mama. Huyu binti huyu ndo ambaye nilikuwa nimeoa. Huyu binti. Na huyu binti ni jeuri sana.
Hilo binti alijua.
Ndio mzee wangu.
Ni jeuri sana toka kwa wazazi wenyewe. Ina kiburi tu mzima. Na wazazi wake na huyu nawajua. Na tumeshazungumza kuhusu swala la ndoa.
Sawa mzee wangu.
Na muda si mrefu mwezi ujao sasa serikali.
Safi sana.
Baby vumilia, nitavuna. Kuhusu kukua ondoa shaka, kelele za wazazi zitaisha, na wasiwasi wangu mama, najua ipo siku taniacha, na vile mie pesa sina, sino nitakukosa mazima.
Ai baba we, baba we, baba we, baba we, usijali kuhusu mimi kama kukupenda.
Jamani, samahani. Na imani bibi pale anijua, dada anifahamu. Sasa nyie, huyu bwana kijana alitembea na mke wa mtu, mke wa Juma Mwarabu. Kilichomkuta ni hiki hapa.
Ah, mjomba! Mjomba, mjomba! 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 Mjomba, mjomba! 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 Jamani, mjomba! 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 Mjomba!
Bwana shemeji. Kwanza bana, naomba uniwie radhi. Huyu Flora
Niko makini.
mpaka kumuona amefika hospitali. Migogoro yote iliyokuwa inatokea hapa nyuma. Bwana shemeji, hiki kidude nimekikuta ndani kwangu. Hivyo baada ya kuwa nimekiona, nikawa nimejaribu kumuita kumuulizia, lakini wakati namuulizia alionekana kushtuka sana. Kukawepo na mgogoro mgogoro pale, kutaka kujua mimi kwamba hiki kidude kimeingiaje ndani kwangu, na mbaya zaidi kilikuwa chini ya uvungu wa kitanda. Sasa basi, baada ya kuwa amerukwa na akili, nikajaribu kuwa naendelea kumning'aniza kuniambia. Sasa akawa anaropoka sasa yale maneno kuwa kwamba alienda kwa mganga, hivyo ndo akapewa hiki kidude, akawa amekileta ndani kwangu. Lakini wakati anaongea hayo maneno akiwa tayari ameshakuwa kwenye hii hali ya kuropoka. Sasa hilo swala shemeji bana lilinishangaza sana. Kwa hiyo shemeji, naomba uniwie radhi sana, hivyo nilikuwa naomba nikubalie tu nirudi na mke wangu Aika, kwa sababu mimi yule mwanamke nampenda sana. Naongea naye. Nimsikie.
Aika. Aika. Aika njoo.
Shemeji. Asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Shemeji ni heri.
Huyu ndo aliyekuambia tuliokuandika ile story ya kwamba alimtelekezaga, alimleta kwamba anatoa mimba, ndo huyu bwana.
Oh. Oh, bwana Shintai Tai.
Ndo huyu bwana.
Karibu mzee. Mimi naitwa Abubakar, natokea Jengo. Ndiye mume wake wa sasa wa Aika. Karibu. Mshike mtoto. Bado ni kajasiri kama babake. Nurdi. Ya baba. Ah, sasa shemeji.
Aika. Shemeji. Tafadhali. Aika. Mke wangu. Naomba unisamehe. Aika mke wangu. Tafadhali.
Wewe kijana ipo hivi, uwe na adabu. Eh? Yaani hivi unawezaje kumpigia magoti mke wangu? Alafu unamuita mke wangu mke wako? Eh?
Shemeji.
Unasikia? Usitake kumtoa katika funga. Utaibia somu yangu. Mke wangu twende. Feel.
Aika. Aika.
Mama yako.
Ndio nafasi hapo kubwa ni kumtibu huyu, tuone namna ya kumsaidia. Ndio hivyo shemeji yangu. Ila shemeji, na hii ni mali safi. Mtibu tu na huyu utaenda naye. Kwani kuna shida gani hapo shemeji yangu? Akitibika si unamuoa tena?
Shemeji. Unanitukana?
Sio nakutukana, ila nakwambia.
Sikiliza shemeji. Huyu ni ndugu yako, sio ndugu yangu mimi. Sina huo muda wa kupoteza. Siwezi kupoteza muda wangu kwenda kumtibu huyu. Mimi nilikuwa nampenda Aika, sio huyu. Huyu mimi simjui. Naomba unielewe shemeji yangu. Tena. Umenielewa shemeji? Kaa mbali na mimi. Kaa mbali na mimi. Tena. He!
Wewe nenda bwana. Yeye mfungue hapa. Shemeji. Eh. Aika, yona mmeo hapa.
Ni matatizo madogo madogo. Tulia. Kamata tupeleke ndani. Beba.